Agizo la kwenda ulimwenguni na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa wale wote waliompokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kila mmoja anatimiliza jukumu hili kwa namna yake, kama jukumu hili linavyotimizwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kupitia vyombo vya habari, likihubiri na kuwafikia mataifa, na wengi wanaongolewa. Hakika tutashangilia kwenye mavuno. Safari hii ni matunda kutokea mawimbi ya 105.3 Dodoma. Kutana na Mzee Julius Joseph Mchomvu, mlemavu wa macho alipokea Injili kupitia redio na kusafiri kutokea Dodoma mpaka mkoani Pwani akitafuta huduma ya ubatizo. Baada ya kushindikana kwa muda mrefu, hatimaye sasa lengo limefikiwa.
Kwa kweli ni siku njema kwangu sana, na mimi ninaamini kwamba leo nimezaliwa upya.
Mzee Julius Joseph Mchomvu ni nani?
Mimi ni Mpare, nimezaliwa Shiri Matunda, kijijini cha Shiri Matunda Uchagani huko, lakini asili yetu sisi ni Mpare wa Usangi. Usangi panaitwa Lomwe, kijiji cha Lomwe. Wakati huu nikiwa Dar es Salaam hapa na Moshi, nikiwa sipati redio, lakini mbele Dodoma ikawa kila wakati, kama ni neema ya Mungu, kila wakati nikifungua na napata mahubiri yenu. Sasa nikasikiliza, nikaona kama kuna ukweli, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mnazungumzia kuhusu ile siku ya Sabato. Nitumia maandiko nikawa nasomewa, maana mimi sioni, nasomewa na kijana wangu, akaondoka akaja huku. Baadaye kufika huku tena nafungua nikapata tena redio ile. Basi nikaona hapa ngoja ni tafute ukweli. Nikatoa maandiko mengi mkanitumia, nikawa namwambia asome kwenye Biblia, binti yangu mmoja hapa anasoma. Sasa mwishowe nikasema hapana, this is the right way. Yani hiyo Sabato ni ya ukweli.
Ni mlemavu wa macho na alianza kusikiliza redio hii akiwa mkoani Dodoma. Swali ni je, baada ya kufika mkoa wa Pwani, nani aliyekuwa nyuma yake katika kufanikisha kupata mawimbi ya redio hii?
Kwa majina anaitwa Geoffrey, ni kijana wa mwisho wa mzee Mchomvu. Mzee alikuwa anaisikiliza na kuifuatilia hii redio toka akiwepo Dodoma, na kutokana na changamoto zake alivyohamia huku akahitaji ni jinsi gani sisi tumsaidie ili kusudi aendelee kuisikiliza. Tulimsaidia na hatimaye akaipata, akawa anaendelea kuisikiliza kama hivyo. Mimi mwenyewe kwa upande wangu nilikuwa sijui ile redio, nilikuwa sifahamu, lakini kupitia mzee ndio amenifanya nikaijua na kuifuatilia.
Pamoja na changamoto aliyokuwa nayo Mzee Julius Joseph Mchomvu, lakini bado hakuacha kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, kama anavyotueleza kijana Robert ambaye amekuwa akimsaidia shughuli mbalimbali.
Kwa siku hizo chache nilizokaa na mzee namfahamu kama mtu anayempenda Mungu, ni mtu anayependa sana kumfuatilia Mungu kwa muda mrefu sana. Kwa sehemu mimi amekuwa akinifundisha kuhusu mambo ya Mungu, tumekuwa tukishare kuhusu vitu, anampenda Mungu for real. Mimi nimekuwa nikimsaidia kutuma sadaka, kutuma zaka, mafungu ya kumi haya. Kwa hiyo of course ni mtu anayempenda Mungu kwa ninavyomfahamu mimi.
Walisema Waswahili, penye nia pana njia. Hatimaye Mzee Julius Joseph Mchomvu anaingia kwa mara ya kwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato Maili Moja na kubatizwa. Hatimaye amebatizwa na sasa ni mshiriki halali wa kanisa la Waadventista wa Sabato Maili Moja. Jukumu la malezi limebaki kwa kanisa hili